Tumeshuhudia katika industry ya muziki baadhi ya wasanii wamefunga vizuri mwaka 2024 kwa kuachia albamu ambazo zina ngoma nzuri kabisa, album za kuvutia. Tumemuona Zuchu aliachia albamu yake inaitwa Peace and Money, lakini pia Rayvanny pia aliachia albamu yake ambayo ilikuwa inaitwa The Big One. Sasa Marioo pia aliachia album inaitwa The God Son. Sasa hao ndio baadhi ya wasanii ambao waliachia album, lakini pia wasanii wengine waliachia EP kwa mwaka 2024. Sasa watu wakawa wanajiuliza wasanii wengine vipi? Sasa hivi ni zamu ya mwanadada Nandy. Yeye ametangaza ujio wa albamu yake mwaka 2025. Kupitia Insta story yake Nandy ameshare clip ndogo akiwa anacheza, alafu ameandika album mood 2025. So inawezekana kwamba albamu yake ikaja mapema mwaka huu, mwaka 2025, kwa sababu mwaka 2024 hatujaona Nandy kuwa na album. Zaidi zaidi tumeshuhudia Nandy akiwa na hit song mbalimbali ambazo amefanya na wasanii mbalimbali akiwemo Alikiba, Harmonize pamoja na wasanii wengine ambao ameshirikiana nao. Sasa mke wa Bilinenga bwana ametangaza ujio wa albamu yake rasmi kwa mwaka huu 2025, ambapo mwaka huu 2025 tumeshuhudia baadhi ya wasanii wakiwa wanakimbizana kutoa hits, lakini pia na kuhakikisha kwamba watu wanapata mziki mzuri. So kwa Nandy yeye ameona haje na albamu ambayo mwaka 2024 hakuwapa mashabiki zake, na wakati anamaliza mwaka 2024 alikuwa Mwanza na alizungumza baadhi ya maneno mazuri akishukuru kwa fans wake ambao wamekuwa wakimsapoti na wakisapoti kazi zake kwa namna moja ama nyingine. So huu hapa ni ujio wa album ya Nandy. Vipi, anaweza akaja akafunika album zote zilizotoka mwaka 2024 au itakuwaje? Dondosha maoni yako hapo chini. Happy New Year in advance. VOT Media tumechangamka.